Instafans.
Okay, my name is Shishi Baby. Kama kawaida niko katika kipindi cha Insta Fans and I'm here kwa ajili ya maswali yako na kukujibu tu vizuri. Nikianza moja kwa moja, swali linakuja kwa Official Sendeu. Anasema hivi, Shishi Food Delivered ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? E bwana, Official Sendeu, mtaji wa Shishi Food kiukweli kabisa, japokuwa kuna watu wengine hawataki kuamini, nilianza na mtaji wa shilingi 50,000. Wakati huo nilikuwa nafanyia nyumbani kwangu. Tunaenda kwenye swali jingine. Huyu anasema Jemi Kioko, una watoto wangapi? E bwana Jemi, mimi nina watoto wa kike wawili, Mungu alonijalia, inshallah baadaye nitakuja kupata mtoto na mume wangu mwingine. Huyu anasema Gerodi Mbalale anasema zile ahadi ulizoahidiwa na wasanii wenzako siku ya ndoa yako wamekwisha kutimizia? Si wote bwana, nikwambie tu ukweli Mbalale, si wote. Waliotimiza ni wachache, wengine hawajazitimiza, na nataka niwasii tufanye harambee wazitimize. Nadhani mnawajua. Huyu anasema Chazdabie, mwanzo wa biashara yako ilikuwaje na nini changamoto zipi ulizokutana nazo mpaka kufikia hapo? E bwana Chazi Debie, kiukweli kabisa changamoto ni nyingi, ila kwa sababu mimi nilikuwa na nia na malengo kwenye biashara yangu, niliweza kusimama na kukutana na hizo changamoto na kuweza kuzifanyia kazi. That's why now I'm here na Shishi Food imesimama vizuri. Kingine ni kukipenda kile kitu ambacho nakipenda, nakifanya. Mwingine anasema huyo anaitwa Lonoth. Jina la Kigiriki hili. Lonoth anasema idea ya kufungua Shishi Food uliipata wapi? Swali zuri sana. Idea ya Shishi Food niliipata kutokea zamani. Marehemu mama yangu alikuwa ni mpishi mmoja maridadi sana. Alikuwa akipika chakula minadani, alikuwa anazunguka Borogelo, Mwisi, sijui wapi huko kwa ajili sisi tuweze kula na kupata elimu. Kwa hivyo basi nilijifunza kupitia kwa mama, na vile vile mimi nalipenda tu jiko kwa sababu napenda kupika chakula vizuri. Wanasanii wenzangu walikuwa wanakuja kula kwangu, ifika tu saa 6 kamili nge odi wanakuja nyumbani. Walikuwa wanafuata nini? Chakula changu. Kwa hiyo nikapata idea ya kuanza kuwauzia, kutoka kuwapa bure mpaka kuwauzia. Nikaona wamekuwa wateja wengi, nikasema nifungue sasa Shishi, nianze kuuza chakula kupitia njia yangu ya mtandao. Nadhani umenielewa vizuri. Huyu mwingine anasema Diwani Fatuma, nataka uwe karibu na mimi ili unifunze ujasiriamali ili niwe mjasiriamali mkubwa kama wewe. Bwana Diwa Fatuma, karibu sana, karibu Shishi Food. Nitakufundisha lakini uweze na wewe kufundishika, maana wengine wanapenda tu kuona watu wakiwa wana shine lakini hawapendi kupitia shuruba. Kubali kupitia shuruba iweze kupata mafanikio. Mwingine anasema Binti Selmi, nakupenda Shishi, you are among Bongo celebrity who I really amenikisi. Ongera, asante sana, asante sana kwa kunipenda, nami nakupenda pia. Huyu mwingine anasema Rosie Gordi, bana Rosie Gordi pa, bwana ndo mtakuwa mmemwelewa. Ana jina refu sana, lina namba nyingi, sijui mwaka wake kuzaliwa huu. Anasema je, unaweza kutuma meals zako Zanzibar? Boti hutumia masaa 2 tu. Napenda chakula chako lakini niko Zanzibar. Ukinipa oda, ukatuma pesa yako, ukanipa mwakilishi mzuri wa kukupatia chakula, unaweza kupata chakula ukala kila siku na kula chakula cha Shishi Food kutoka Dar to Zanzibar. By the way, Zanzibar nakuja kufungua Shishi Food soon as possible. So chillax. Asante sana kwa kupenda chakula changu. Mwingine anasema Happy Macha, Dashishi, mimi nakupenda sana tokea siku nyingi kwenye ile movie ya Bahamedi ulioigiza na Irene Uwoya. Ulicheza vizuri sana, lakini kwa nini usiendelee kuigiza? I know. Soko najua limeshuka sana la movie. Soko la movie likipanda utaniona tena. Mimi naangalia pesa. Asante sana. By the way, nakufurahisha bado kwenye uigizaji wa vichekesho. Huyu anasema M love you 24. Eti kwa nini huwa unapenda kuongea English na Kiswahili katika sentence moja? I like to speak English. Ndio maana napenda kuchanganya changanya. Ndani umeshanielewa.
Huyu anasema Slamiano, ulishapata furaha kiasi gani kuwapeleka Shishi Food Wizkid na Tiwa? Nilifurahi sana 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 kwa sababu aliambiwa chakula kitamu cha Kiafrika kinapatikana Shishi Food only. That's why walifurahia na nikawapikia chakula na walikula wakaenjoy mpaka wanaondoka. Thank you. Huyu Jochechu TZ anasema, je, ninaweza kukuoa jamani? Kwani ina maana wewe haupo Instagram, hauna radio na television? Mimi nimeolewa tayari. Asante. Huyu anasema Amri Musa anasema mikoani sisi kama mashabiki zako tuna hamu na huduma yake ya chakula. Na mshauri afungue Shishi Food Mwanza na mikoa mingine. Amri Musa, swala hilo limefika na nitalifanyia kazi, usijali. Huyu anasema Fine Curry, ni ushauri gani unaweza kumpatia mtu anayetaka kuanza kufanya biashara ya chakula ili hali ana mtaji mdogo? Huwezi kuamini, biashara ya chakula unaweza kuifanya kwa mtaji tu mdogo. Hata mtaji wa shilingi 30,000 unaweza kufungua chakula, ili mradi tu ukiwa na vitendea kazi ambavyo uko navyo ndani kwako. Kwa maana hata nyumbani kwako unatumia sufuria, unatumia gesi ama mkaa, na una sahani na mabakuli. Ni uamuzi wako tu kwamba kuhamishia sehemu yako ya biashara kutoka nyumbani kwenda sehemu nyingine. Alafu anasema huyu Chejeu tena, Chojeu TZ, je, una mpango gani mkubwa kwenye biashara yako hapo baadaye? Mpango wangu ni kufanya Shishi Food iwe Tanzania nzima. Huyu anasema Fish Boy TZ, hujafikiria kugombea bunge wilaya ya Igunga? Nimefikiria na I do it. Mimi ni mbunge mtarajiwa wa Igunga. Kuwe na amani. Huyu Mark Marei anasema dada yangu, kwa nini upendi kufanya mazoezi? Alafu unamjua huyu? Alafu wewe Mark acha. Anasema dada yangu, kwa nini upendi kufanya mazoezi ya kupungua na ukipewa dawa unakuwa mgumu kumaliza dozi? Kwa nini dada yangu? Kwa nini lakini? Ila mimi nakupenda sana dada yangu. Maki, zile dawa zetu tulizopewa zilikuwa nzuri. I promise naanza gym. Tumekuwa nimeanza gym leo, kwa hiyo tulia tu, namba 8 tarudi. Huyu anasema Uncle Lee Brown, ni ushauri gani au njia gani za kuzingatia ungependa kumshauri msanii underground anayetamani kufika mafanikio makubwa kwenye sanaa yake? Ushauri upo sana tu. Unaweza kufanyika kwa sababu hata mimi nilianzia kuwa mdogo, baadaye nikaja kuwa mkubwa. Cha kwanza napenda kumshauri mtu ambaye anakuwa underground apende sana kusikiliza, apende kutoka kuongea na vijana wenzie, asiwe mkaidi anapofundishwa jambo. Yaani awe ni msikilizaji sana kuliko muongeaji. Haya. Huyu Jaima Udaku, na najua utakuwa unanitafutia. Yaani Jaima Udaku anasema hivi, nilisikia unatafuta gym, kuna dawa zipo kwa Wema Sepetu. Kwa nini usinunue dawa hizo upungue faster? Mimi nafuata mazoezi ndio anaweza kufanya nipungue, si dawa nyingine yoyote, sihitaji maradhi kwenye mwili wangu. Huyu anasema Gwanoe Mjeshi, mziki wake sasa hivi mbona umekuwa kama mazoezi? Mziki wangu mimi ninatoa pale ambapo naona watu wana haja na mziki. Mimi sitoi mziki kama Big G, mwezi mmoja nimetoa ngoma, siku tatu nimetoa ngoma, hapana. Nataka nitoe ngoma hata nikienda stejini watu wanaikalili, wanaiimba mwanzo mwisho. Umeelewa bwana? Huyu anasema mtoto wa shehe, tunaona biashara yake inakuwa kubwa kiasi cha kuwahudumia watu mashuhuri wa nje ya Tanzania. Lipoje swala la kujifunza English iliyonyooka ili kumrahisishia mawasiliano, au ataajiri mkalimani? To be honest, kaka yangu mtoto wa shehe, niko vizuri kwenye ngeli, usijali. Naongea na hao watu wanaokuja hapo, wazungu, Wagiriki, wa Filipino, sijui wapi, naongea nao vizuri sana na tunaelewana. Asante na wasihitaji mkalimani. Huyu Atijai Khan anasema Jux anamsomesha mtoto kama alivyoahidi. Hapana, hajawahi kufanya hivyo. Hajawahi kumsomesha mtoto wangu. Na hayo ndio yalikuwa maswali yetu ya leo ya kutoka InstaFans na Dizzim Online, and I'm here at your presenter, new beautiful in tea in town, Shishi Baba. Ehe. Okay, nimemaliza maswali yenu. Sasa naingia kwenye kipengele kingine kinaitwa Choose One. Leo I can't believe. Sijui itakuwaje. Tafadhali msinionyeshe vitu ambavyo sivipendi. Okay.
InstaFans.
Mambo ya ajabu haya. Hebu achana nayo mambo bwana. Toa bana.
Toa. Hebu toa. Ah, okay. Vyote. Ah. Vyote. Yaani sasa unamfanishaje Uchebe na Shishi Food? Uchebe ni mume wangu. Shishi Food ni biashara. Kwa hiyo sasa hivi ni vyote. Basi haya Shishi Food. Ah. Kati bilifu. Nakupenda mume wangu, wao wananivuruga hawa. Sasa Roma afu kavaa miwani kapendeza. Na huyu sawa Roma, huyu wote washikaji zangu. Haya Roma basi. Aisee, nyinyi mmeniweka kwenye kiti, yani siwezi. Yaani hao wote, huyu mwandishi wangu, huyu mshikaji wangu, yaani familia yangu bana, mimi nawapenda wote hawa. Na usiniulize chochote, yaani hawa washikaji zangu wote, Chege, Barnaba, wote wanangu. Yaani hapa hamna moja wala nini. Haiwezekani. Siwezi. Hao wote wanangu. Yaani sitaweza hiki cheo mimi sitaweza. Wallahi siwezi. Niseme Chege au Barnaba ni yupi? Ah, wote wakali. Mimi bwana hapana, mtanisamehe. Yaani sitaliweza, wallahi siwezi. Hao wote wanangu mimi, kila mmoja ana pasi. Kila mmoja ana pasi. Kila mmoja ana pasi. Kila mmoja ana participate sehemu yake. Yaani wote washikaji zangu. Bwana hapa ameniandikia maiti song wa Chege mshikaji wangu bwana, mimi mtanisamehe swala sitaweza. Hao wote wanangu mimi nawakubali. Hamna jamani, siwezi. Hamna. Yaani hamna jamani, no no no, huyu mimi wote nawapenda. Yaani siwezi kwa kweli. Jamani. Mleo. Shamsa. My friend. Wote nawapenda, wote. Joketi my friend, huyu ni kaka yangu, Joketi jirani yangu. Yaani hapa nashindwa kuchoose. Yaani hawa wote ni muhimu kwangu na kila siku kwenye maisha yangu niko nao. Haitawezekana. Jamani wote, yani no no, uchonganishi wa hali ya juu sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Mnanitafuta nini? No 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 no, mi hapana. Wote mi hawa ni wa kwangu mimi. Yaani hapana, wote mimi nawapenda. Wote ni wangu hao, wote. Wote ni wangu. Wote, yani huu ni ugomvi usiokuwa na maana. Wote ni wangu. Ya leo kali. Pararararan, taran, taran, ta. Inakuwaje mtu na shoga yake? Da, haya mambo haya. I can't believe. Ndio mambo mnatufanyaga haya segment zenu hizi. I like pilau. Napenda pilau kwa sababu pilau ni tamu na vile vile vyakula vya Shishi Food vyote ni vitamu. Mimi napenda sana pilau. Pilau kuko loshi tiloshi sana, that way inakuwa niko too fat. Yaani hapo mnitamanisha kutaka kula kula hivi. Wote marais wangu wamefanya vizuri. Wote hawa mimi nawapenda. Da. Yeah. Nenga. Nenga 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 nenga. Kweli? Sasa itakuwaje? Wote wanafanya vizuri. Sawa. La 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 la. Hapa. Hey. Sasa nifanyeje? Nifanyeje mimi? Nimewekwa kwenye kizingiti vitu kama hivi, mimi nafanyaje? Wote washikaji zangu. Unajua hii Instafancy hii itakuja kugombanisha watu, jue hii. Wakati tunapendana ukweli, lakini ndo mnawekewa hivi. Mimi bwana, mimi wote nawapenda. Hapa hamna mmoja, hamna nini. Wote wanangu hao. Sichagui. Hawa wote wanangu, hamna. Wote wanangu. Hapa sitaki namba moja, namba mbili. Wote wanangu. Huyu hapa.
Mwamba. Katisha sana juzi kati. Harmonize. Kama alafu nataka kusita amerudisha. Nafanyaje sasa? Wote kakaangu naye kakaangu, yani wote hapa. Hapa. Vimani vima pesa. Steve Nyerere, mtaalamu fundi magari huyu hapa. Mwamba wangu niko naye kila siku Shishi Food anakuja kunisapoti kila siku ya Mungu. Steve Nyerere. Thank you brother. Wameisha. Nikajua tunaendelea, mngenipa na maadui zangu ndio mngeona ninavyovunja TV yenu na bahati. Thank you so much guys. Leo niko kwenye kitengo cha Insta Fans. My name is Shishi Baby. Kama umefurahi kuwa mimi niendelee kuwa presenter wa Insta Fans ya DSM Online, kuna namba pale nitakuandikia ili uweze kupata habari nyingi za kumwagika. Tukutane tena wiki ijayo. Je, atakuja nani? Kiukweli lakini naomba niseme ukweli wa Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni kitengo kigumu sana. Sema hao wote ambao hawajachaguliwa sio kwamba siwapendi, wote nawapenda, lakini wanatakiwa nichague mmoja, ila wote mimi ni wangu. Thank you so much. Good night.
InstaFans brought to you by Pepsi and DSTV.